Serikali kupitia Bodi ya Sukari imekuwa ikifanya tathmini ya mahitaji ya sukari nchini kwa mwaka na kwa kuzingatia matumizi ya kawaida na matumizi ya viwandani. Aidha, tathmini hiyo hufanyika sambamba na kujua uwezo wa viwanda vya kuzalisha sukari hapa nchini, ambapo nakisi kati ya uzalishaji na mahitaji ndiyo kiasi cha sukari inayohitajika kuagizwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, tathmini ya mahitaji ya sukari kwa miaka miwili iliyopita, yaani 2017 2018 na 2018 2019, ilibaini kuwepo na utengamano wa soko la ndani kwa bei na upatikanaji wa sukari nchini. Aidha, utengamano huo ni matokeo ya maamuzi ya serikali ya kutumia mfumo wa kuwapa leseni wazalishaji wa ndani kuagiza sukari kutokana na mahitaji badala ya mfumo wa kutumia wafanyabiashara kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, mfumo huo umeweza kudhibiti uingizaji wa sukari wa ziada nchini, kwani wazalishaji huagiza kulingana na kiasi kilichoainishwa kwenye leseni husika. Aidha, kabla ya utaratibu wa kuwapa vibali wenye viwanda kuagiza sukari, nakisi ya sukari yaani gap sugar ilikuwa ni zaidi ya tani 130,000 nchini, lakini baada ya utaratibu wa kuwapa wenye viwanda kuagiza upungufu umepungua hadi kufikia tani 38,000 tu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho uzalishaji wa miwa kwa wazalishaji wadogo umeongezeka kutoka tani 568,083 msimu wa 2017-18 hadi tani 708,460 msimu wa 2018-19. Ongezeko la uzalishaji wa miwa kwa wakulima wadogo limekwenda sambamba na ongezeko la kipato cha mkulima, ambapo mapato hafi kwa wakulima wa Kilombero, kwa mfano wakulima wa Kilombero, yamefikia thamani ya shilingi bilioni 68.7 msimu wa 2018-19 kutoka shilingi bilioni 48.1 msimu wa 2017-18. Aidha, kutokana na ongezeko la uzalishaji wa miwa kwa wakulima wadogo, uzalishaji wa sukari nchini umeongezeka kwa asilimia 16.8 kutoka wastani wa tani 307,431.26 hadi tani 359,219.25 katika msimu wa 2018-19 wa kilimo. Kwanza ni kweli sukari yote inayotoka nje kuletwa hapa nchini ina bei ndogo kuliko sukari ya kwetu, ni kwa sababu wenzetu gharama za uzalishaji ziko chini kuliko gharama za hapa ndani, kwa sababu wenzetu wanakwenda mpaka kwenye by product zingine, kwa hiyo wanashusha gharama za uzalishaji. Na sisi ili kulinda viwanda vya ndani kama tulivyosema, hii serikali ya awamu ya tano, serikali ya viwanda, na ndio maana mkakati wa kwanza tumewapa ile gap sugar wenye viwanda vyenyewe ndio waagize sukari ile pungufu ili kuvilinda viwanda vya ndani viweze kuongeza uwezo wa kimtaji na lakini kulinda masoko yao. Na hili limetupa manufaa makubwa. Kwa mfano, kiwanda cha sukari cha Mtibwa kabla ya utaratibu huu uwezo wake wa kuzalisha ni zaidi ya tani 60,000, lakini ulikuwa unazalisha tani 15,000 tu kwa mwaka. Lakini baada ya utaratibu huu mwaka jana kwa mara ya kwanza imefikia kuzalisha zaidi ya tani 32,000. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana katika kulinda viwanda vyetu vya